Pamoja nasi tena wewe ndiwe ule mwamba uliotoa maji pale jangwani, wana Israeli wakapata furaha. Oh, hata sisi leo Baba tunajivunia wewe Baba uliye ngao yetu, Mungu mkuu,
Tukuza ewe Baba,
Ah, ewe Baba, oh, twakutukuza ewe Baba, ah, ewe Baba Mungu mkuu,
twakutukuza ewe Baba,
ah,
ewe Baba.
Cheza kidogo namna hiyo. Rumba. Yako ya ajabu, hey, Jehova Shama, Mungu mkuu,
Twakutukuza ewe Baba,
ah, ewe Baba, yeah. Oh, wewe ni mwema kwetu, Jehova Shama, Jehova Mungu mkuu,
twakutukuza ewe Baba,
ah,
ewe Baba,
yeah. Matendo yako ya ajabu, Jehova Shama, Mungu mkuu,
twakutukuza ewe Baba,
ah, ewe Baba Mungu, oh, wewe ni mwema kwetu, Jehova Shama, Jehova Mungu mkuu,
twakutukuza ewe Baba,
ah, oh Bwana wangu unaweza, oh Bwana wangu unatosha, Masia, Bwana unaweza, Bwana wangu unatosha, hakuna mwingine kama wewe. Oh Jehova Shama unaweza, oh Masia, Masia, wewe waweza, Masia, wewe watosha, Masia, wewe waweza, Masia, wewe waokoa, Masia, umenisamehe bure mimi, Masia, umeniokoa mimi bure, Masia, umeniokoa mimi bure, Masia, naishi kwa neema yako, Masia, naishi kwa neema yako, Masia, oh Bwana wangu unaweza, Bwana wangu unatosha, hakuna mwingine kama wewe. Oh Masia, Masia, wewe waweza, Masia, wewe watosha, Masia, naishi kwa neema yako, Masia, umeniokoa bure mimi, Masia, wewe waweza, Masia, wewe watosha, Masia, oh Baba, pokea sifa wewe Baba,
Baba, pokea sifa.
Baba, sifa ni zako wewe Baba,
Baba, pokea sifa.
Baba, Baba, pokea sifa wewe.
Baba, pokea sifa.
Oh Baba, uzima, simuachi Baba wangu mimi, simuachi Baba wa ushindi wangu, simuachi Yesu wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, mimi ni wake, yeye ni wangu, mimi ni wake, yeye ni wangu, niko ndani yake, yuko ndani yangu, simuachi Baba ni wangu, mimi ni wake, simuachi mimi, yuko ndani yangu.
Simwachi, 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 simwachi.
Aha, simuachi Jehova lelele,
Jehovah lelele,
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 Jehova lelele,
Jehovah lelele.
Ale hata wanizarau, simuachi Mungu wa uzima wangu, simuachi Baba yuko ndani yangu, lelelele, yeye ni wangu, mimi ni wake, simuachi Baba ni wangu, mimi ni wake, simuachi yeye ni wangu, mimi ni wake, simuachi Baba ni wangu, mimi ni wake, simuachi yuko ndani, niko ndani, simuachi ni wa uwezo.
Simwachi, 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 simwachi.
Kamata, aha, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, aha, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza. Oh Jehova lelele,
Jehovah lelele,
Jehova lelele,
Jehovah lelele,
Jehova lelele,
Jehovah lelele,
Jehova lelele,
Jehovah lelele,
Jehova lelele,
Jehovah lelele.
Ni wa uwezo, ni wa ushindi, anaweza mambo yote. Haleluya, Muumba wetu, na kuimba tunaimba ya neema,
Sababu ya neema,
na kucheza tunacheza,
sababu ya neema,
watu wote tuko hapa,
sababu ya neema,
na kuimba tunaimba,
sababu ya neema,
ni wa uwezo, ni wa ushindi, anaweza mambo yote. Haleluya, Muumba wetu ni wa baraka, ni wa amani, anaweza mambo yote. Haleluya, Muumba wetu. Na watoto tumezara,
sababu ya neema,
biashara uko nayo,
sababu ya neema,
mme mwema umepata,
sababu ya neema,
mke bora umepata.
sababu ya neema.
Huyu baba anasema anajibwaga, ni muwezaye, anaweza mambo yote.
Anasema anajibwaga mambo yote. Haleluya, Muumba wetu anasemaga, anajibwaga, yaweza mambo yote.
Anasemaga, anajibwaga, anawezaye, anaweza mambo yote.
Haleluya, Muumba wetu anasemaga, anajibwaga, anaweza mambo yote.
Anasemaga, anajibwaga, anaweza lele.
Haleluya, Muumba wetu anasemaga, anajibwaga, anaweza mambo yote.
Anasemaga, anajibwaga, anaweza lele.
Haleluya, Muumba wetu
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oliver.
Ah, ni Yesu we.
Ayo, yo, yo.
Ayo, yo, ni Yesu we.
Ni Yesu we. Yakamera. Wa baraka.
Ah, ni Yesu we.
Ni Yesu, Yesu, ayo, yo, yo, yo.
Ayo, yo, yo.
Ni Yesu we.
Ni Yesu we.
Wa baraka, wa baraka.
Ah, ni Yesu we.
Soke. Ayo, yo, yo.
Ayo, yo, yo.
Ni Yesu we.
Ni Yesu we.
Wa baraka, wa baraka.
Ah, ni Yesu we.
Ayo, yo, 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 yo.
Ayo, yo, yo.
Dose, dose, malembe, malembe, malembe.
Ni Yesu we.
Kwa ajili yako naimba, kwa ajili yako nasifu, kwa ajili yako naimba, kwa ajili yako nasifu, kwa ajili yako naimba, kwa ajili yako, kwa ajili yako,
Kwa ajili yako naimba, kwa
Baba, Ajili yako naimba, kwa ajili yako nasifu, kwa ajili yako naimba, kwa ajili yako, kwa ajili yako,
Kwa ajili yako nasifu, kwa ajili yako naimba, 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 kwa ajili yako nasifu.
lelele, kwa ajili yako lelele, kwa ajili yako lelele, kwa ajili yako lelele, wewe ni wangu, mimi ni wako. Aha. Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Baba yangu,
Hakuna kama wewe,
Jehova Shama, hakuna kama wewe. Baba yangu, hakuna kama wewe. Oh, Jehova ni milele, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe,
Oh, Jehova Shama, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna
hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe leo, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Kwa ajili yako, kwa ajili yako naimba, kwa ajili yako nasifu, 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 kwa ajili yako naimba, kwa ajili yako Bwana Yesu, hakuna kama wewe.
Nasifu.
Baba yangu, hakuna kama wewe. Oh, Jehova Shama lele,
Hakuna kama wewe,
wenda mambo lele, oh Bwana yangu,
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
oh kama wewe Yawe,
hakuna kama wewe,
Bwana Yesu,
hakuna kama wewe,
hakuna, hakuna le, oh hakuna, hakuna le kama wewe, hakuna, hakuna leo.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Hosana Yawe, Hosana Yawe,
Hosana,
Hosana Yawe, Hosana Yawe, Hosana Yawe, Hosana Yawe, Hosana, Hosana Yawe, Hosana Yawe, Hosana Yawe, Hosana Yawe,
Hosana, Hosana, Hosana,
Hosana Yawe, Hosana Yawe.
Hosana,
Tunakusifu, tunakusifu,
Hosana,
tunakuimbia, tebetaka. Hosana, Hosana Yawe, Hosana Yawe, Hosana, Hosana Yawe, Hosana Yawe, Hosana, Hosana Yawe, Hosana Yawe.
Hosana, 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 Hosana,
Wewe ni Baba, kamata, Hosana, wewe ni Baba, Hosana, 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 Hosana.
Hosana, Hosana, Hosana,
Okay.
Hosana.
Yahweh, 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 Hosana, Yahweh, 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 Hosana, Yahweh, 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 Hosana, Yahweh, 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 Hosana.
Yahweh, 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 Hosana, Yahweh, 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 Hosana, Yahweh, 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 Hosana, Yahweh, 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 Hosana,
Okay. Tunainama, tunainuka, makofi twapiga, tunainama, tunainuka, makofi twapiga. Yahweh, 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 Hosanna, Yahweh, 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 Hosanna, Yahweh, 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 Hosanna, Hosanna, Yahweh, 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 Hosanna.
Yahweh, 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 Hosana, Yahweh, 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 Hosana, Yahweh, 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 Hosana, Yahweh, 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 Hosana.
Nitakuwa wako, sitaondoka kwako, nimekaa nyumbani mwako.
Siku zote za maisha yangu we,
Nishakuwa wako, sitaondoka kwako, nimekaa nyumbani mwako.
siku zote za maisha yangu we, siku zote za maisha yangu we,
Ale siku zote, siku zote, ale natafakari zote, natafakari ukuu wako.
Siku zote za maisha yangu, Zote za maisha yangu.
Nimeshakuwa wako, sitaondoka kwako, nimekaa nyumbani mwako.
Siku zote za maisha yangu.
Nishakuwa wako, sitaondoka kwako, nimekaa nyumbani mwako.
Siku zote za maisha yangu.
Siku zote nimekaa, natafakari wema wako.
Siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu.
Ale siku zote, siku zote, natafakari wema wako.
Siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu.
Ale siku zote, siku zote, ale siku zote, siku zote, ale siku zote, siku zote, ale siku zote, siku zote.
Siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu.
Kwa neema, kwa neema,
Twaokolewa kwa neema, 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 kwa neema.
tumeishi kwa neema, kwa neema ya Mungu, tumeishi kwa neema, kwa neema, kwa neema ya Mungu, tunaishi kwa neema, kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, tunaishi kwa neema, kwa neema ya Mungu, kwa neema, kwa neema, kwa neema,
Twaokolewa kwa neema, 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 kwa neema,
tumeishi kwa neema, kwa neema ya Mungu, tumeishi kwa neema, kwa neema, hakuna kwa neema, kwa neema, tunaishi kwa neema, lelelelele, kwa neema ya Mungu, kwa neema, tunaishi kwa neema, kwa neema, tunakula kwa neema,
kwa neema, kwa neema, kwa neema, kwa neema.
kwa neema. Yeah.
Yeah.
Shangilia Bwana kwa makofi. Ninaibariki Afrika, nabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake. Nabariki Afrika, nabariki Afrika, nabariki watoto wa Afrika, Tanzania, na bariki watoto wa Tanzania. Yeah.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kabla sijaanza natamani tuimbe chorus moja. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua. Mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua. Mimi ninakuabudu. E Baba, e Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
mimi, e Bwana,
Baba, mimi ninakuabudu.
moyo wangu mbele zako,
Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi Baba, mimi ninakuabudu mbele zako mimi Na kuabudu Baba, na kuiadhimisha wewe Yahweh.
Libarikiwe jina lako. We bless you, Father.
Wewe ni Mungu kwangu, wewe ni Adonai, wewe ni Mungu kwangu.
We glorify you. Wewe ni Bwana. Wewe ni mfalme.
Mikono yangu nainua mbele zako nasimama, na kuabudu wewe, na kusifu wewe.
Hakuna aliye kama wewe. Yes.
Mikono yangu nainua, mikono yangu nainua. Haleluya. Hey, Baba, Baba, hey, Baba, hey, mimi nina mbele zako nainama,
Mimi nakuabudu Baba, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu,
mimi mikono yangu nainua,
mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu,
mimi mbele zako
mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
mimi ninakuabudu, mikono yangu.
Tunasema asante Baba yetu. Umeinuliwa sana Baba yetu. Wewe umetukuka sana. Tunasema asante. Mioyo yetu inakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Praise team, asanteni. Mnaweza mkakaa. Robi, naomba nipige strings. Naweza ukaketi pale ulipo. Na jambo natamani kunasikia kulisema, alisikia kusema katika hali hii ya utulivu, kama watoto wa Mungu, ziko nyakati ambazo akili, ufahamu, hekima za huu ulimwengu ambazo tunakuwa tumezipata kutokana na sababu tofauti tofauti, elimu, kusoma, malezi, namna tunavyoendelea kukutana na watu. Ziko nyakati tunapita alafu akili zinakosa majibu kabisa. Ziko nyakati tunapita inafikia hatua hata unajiuliza sasa hapa hata kuomba hapa naombaje? Ziko nyakati ambazo maisha ama mifumo ya huu ulimwengu inakutandika kweli kweli, yani inakuvuruga haswa. Ziko nyakati ambazo Unakutana na changamoto. Ziko nyakati ambazo wale ambao uliwapenda sana, wale ambao uliwaheshimu sana, wale ambao uliweka matarajio makubwa sana kwao, ziko nyakati ambazo wale ambao ni watu wako wa karibu mno, watu ambao unaweza ukasema huyu ni msiri wangu, yani naweza nikamwambia mambo yangu na akawa salama na yeye. Ziko nyakati ambazo unajua kabisa ninao watu wawili watatu ambao hawa ninaweza nikawategemea. Ziko nyakati ambazo moyo wako na akili yako imeweka tegemeo kwa watu wa namna fulani, aidha kwa sababu ni ndugu zako, aidha kwa sababu ni watu wako wa karibu sana, aidha ni kwa sababu ya nafasi walionayo kiuchumi, kijamii, na yamkini walishawahi kukusaidia siku za nyuma, ikapelekea kuweka tumaini kubwa sana kwa watu hao. Lakini kwa bahati mbaya niseme kwa upande mmoja, lakini kwa bahati nzuri kwa upande wa pili. Bahati mbaya ni kwamba watu hawa wakakudisappoint sana. Watu hawa wakafanya mambo ambayo haukuwahi kuwaza, haukuwahi kutarajia. Nyakati ambazo unalia unasema labda nikienda kwa mchungaji anaweza akawa na kitu cha kuniambia. Nyakati ambazo labda kiongozi fulani unatumaini kwamba I say huyu ninajua anaweza kwenye hili anaweza akatatua jambo fulani, alafu it turns out inakuja kutokea nje ya matarajio yako, inakuja kutokea nje ya kile ambacho ulitamani kifanyike, inakuja kutokea tofauti kabisa na yale ambayo ulitamani yafanyike. Inakuja kutokea wale ambao uliona kwamba hawa wanaweza wakanivusha hatua moja kwenda hatua nyingine, halafu asifanye kile ambacho ulikuwa unatarajia wangefanya. Sikia mwana wa Mungu, na usije ukasahau kitu hiki. Ukuu wa Mungu hautarajii mazingira. Ukuu wa Mungu na namna anavyoweza akafanya kazi kwa watoto wake hauko dependent Haitegemei jana alipita njia gani. Namna Mungu anaweza akafanya mambo kwenye maisha yetu hauko based kwenye historia, hata kama katika historia alishawahi kufanya kwa njia hii. Namna Baba anafanya kazi kwenye maisha ya watoto wake, tukisema tu record, tunaweza tukaandika na tukawa na rekodi nzuri sana, lakini hatutomaliza kuandika kwa sababu yeye ni mpya katika ufanyaji kazi kila siku. Kila siku ana namna mpya ya kufanya kazi. Kila siku ana namna mpya ya kujibu haja za mioyo yetu. Wakati mwingine tuna hali fulani ya kutaabika na kutokuwa na utulivu kwa sababu tumeyapa kipaumbele mawazo yetu na namna hii inayoonekana kwamba sasa nitafanyaje? Nitafanya nini? Sasa nitafanyaje? Mbona sioni? Mbona sioni namna? Mbona sioni? Mbona sioni? Mbona sioni? Mbona jana Mungu alimtumia dada Rose. Kwa hiyo na leo nimemfuata dada Rose kwa sababu Mungu alimtumia dada Rose. Natarajia atamtumia tena dada Rose kutimiza hitaji langu. Mungu ana njia nyingi sana. Leo anaweza akatumia Rose, kesho akatumia hata kunguru. Wakati mwingine tunashindwa kuona kwamba ni nyepesi sana kuamini na kubali kwamba Baba atafanya tu hata kama mimi sioni, kwa sababu macho yetu tumeyaweka mno kwa watu. Tunasahau kwamba Mungu ni roho, pamoja na kwamba anafanya kazi katika ulimwengu kupitia watu, lakini Mungu anaweza akakulisha, sio lazima kwa mtu unayemfahamu. Anaweza akakulisha kwa stranger kabisa, mtu ambaye haukuwahi kutegemea kwamba naweza nikapata chakula wiki, wiki mbili, mwezi, miezi mitatu kwa kupitia huyu mtu. Alafu Mungu ana serikali pana sana. Serikali ya Mungu ni pana sana. Utendaji wake ni mpana sana. Katika kila hali, katika kila namna, Mungu ana uwezo wa kuwa na majibu mapya kila situation. Hata kama situation unazopitia zikaja zikafanana, lakini Baba ana uwezo wa kuwa na majibu mapya. Leo hii unaweza ukawa changamoto yako ni watoto, kesho ukawa na changamoto hiyo hiyo ya watoto, kesho kutwa ukawa na changamoto hiyo hiyo ya watoto. Changamoto moja inayojirudia, Baba anaweza akaleta majibu tofauti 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 katika changamoto zinazofanana. Kwa sababu hiyo hatuhitaji kuhuzunika sana. Maisha katika huu ulimwengu kwetu sisi tunaoamini hayatakiwi yalete madhara kama ambavyo yanaleta madhara kwa wasioamini. Kuna namna tumemchukulia Mungu kiasi kwamba amekuwa wa kawaida mno, to the point that wewe mtoto wa Mungu uliyemwamini Kristo unaona uko sawa na ambaye hajaamini. Kuna mahali Paulo anawaambia waamini kwamba hivi hamuoni kwamba ni changamoto cases zenu, mifarakano yenu mnaipeleka kwa wasioamini, wao ndio waamue misunderstandings zenu, kutokuelewana kwenu. Why them? Mbona Mungu mliye naye ni mkuu mno kuliko hao wasioamini? Kwa hiyo nikwambie, katika yeye yako majibu yote. Katika yeye yako majibu yote. Haijalishi ulimwengu unaleta situation ngumu kiasi gani, lakini sisi tunaoamini, Baba hakuishia kufanya wokovu alafu ikaishia hapo. Yule Mungu ambaye tunamfahamu kwamba alianza na taifa la Israeli halafu akaweka wokovu kwa wote, anaweza akafanya zaidi ya yale ambayo aliwahi kuyafanya kwa Israeli. Kuna namna tumekaa kwamba katika neema tumeokolewa kwa neema, halafu ni kama kuna utendaji wa Mungu tumeublock, kwamba Mungu hawezi akafanya miracles, kwa Mungu hawezi akafanya vitu ambavyo akili haiwezi ikakubali ikabeba, au akili haiwezi hata kwamba iliwahi kuwaza. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Baba bado anafanya, hata leo anafanya sana sana sana. Isifikie hatua watoto wa Mungu tukaona kwamba tuko peke yetu kwenye maisha haya tunayoishi. Tusifikie hatua tukaona kwamba interest ya Mungu kwetu ni sisi kuamini alafu inaishia hapo. Yes, tumemwamini Kristo, sisi ni watoto wake. Alafu Baba alipenda sana kwa sehemu ya maisha yetu sana. Baba alipenda sana mfike hatua wewe na baba yako mna ushirika Kiasi cha kukwambia Justin, usipite njia hii, pita njia hii, pita njia hii. Ukienda hapa utakutana na watu watatu. Atakuja wa kwanza, atakuja wa pili, achana na hao, msikilize watatu. Kile unachohitaji ana majibu, nimeweka majibu kwake. Baba si bubu. Mungu wetu sio bubu. Wala si kwamba hazungumzi hata sasa. Na kusema kwa Baba sio assignment ya watu fulani fulani. Kusema kwa Baba ni matokeo ya ushirika ambao alikwisha uanzisha kwa kupitia mwanae. Napozungumza Baba anasema hatua ya kwanza yeye kusema ni kupitia mwanae Kristo Yesu kwa habari ya uzima na wokovu. Lakini katika maisha haya tunayoishi ziko nyakati ambazo Baba huzungumza. Ziko nyakati ambazo Baba anasema, na ana njia nyingi za kuzungumza. Ana njia nyingi za kusema. Kwa nini nasema hivi? Sisi ni mashahidi. Wewe ni shahidi, jirani yako ni shahidi. Kuna nyakati ambazo nachelea kusema tunamhitaji Mungu sana, kwa sababu unapitia changamoto, unapitia hali ambayo kila ambacho kimewezekanika kufanywa umefanya, kila ambacho kinawezekana kufanya umefanya, lakini hauoni matokeo, hauoni mpenyo, hauoni breakthrough, hauoni kwenye hii situation natokaje. Inaweza ikawa ni uchumi, inaweza ikawa ni mahusiano, inaweza ikawa ni familia. Kwa hiyo hata katika kila hali na namna ambayo tunapitia, Baba anatamani sana akwambie nini cha kufanya. Baba anatamani sana akwambie kwamba no, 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 no. Hapa ulipo nasa sio penyewe, kwamba sawa wewe unapiga hesabu ya 1 2 3 ya haya ambayo wewe unayaona, lakini mimi ninayekuambia haya nilikuwako hata kabla ya huo mwanzo. Mwanzo na mwisho viko ndani yangu. Kwa hiyo ninaona ambacho wewe haukioni. Achana na hiki, pita njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza nini? Nazungumza Baba katika maisha haya ya kawaida kila siku, kila siku, Kila siku. Tusifikie hatua watoto wa Mungu tukamwona Baba ni wa msalaba tu, kwamba ametuokoa, tumeokolewa kwa neema, basi imeisha. No. Ni fahari yake Baba kuhusika sana na maisha yetu. Ni fahari yake Baba kuhusika sana na maisha yetu. Sisemi kwamba hahusiki na maisha yetu. Amefanya, amekuwa akifanya. Lakini kuna level ya penzi kati ya wewe mwanae na yeye ambayo itakutofautisha sana namna una respond na kila ambacho kinakutana na wewe kwenye ulimwengu. Dunia iko very rough. Ulimwengu uko very rough. Na sio mpango wa Mungu aondoe hayo mazingira ambayo hayako pleasant, ambayo hayafurahishi kwetu. Wakati kuna prayer Yesu alikuwa anaomba kwa ajili ya wanafunzi wake, akasema mimi siombi watoe ulimwenguni. Yaani wao ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Nataka nikope hayo maneno kufikisha ujumbe ambao nataka niufikishe. Ninayazima hayo maneno na mfano ambao Yesu aliutumia kwamba ninawatuma hawa kondoo, natuma hawa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Iko level ya intimacy, level ya penzi, level ya uhusiano wa wewe na Baba ambao una uwezo wa kukutofautisha namna ambavyo unaitikia kila hali na kila namna inayokutana na wewe. Bwana asifiwe sana. Watu wawili, mmoja mwamini, mmoja hajaamini, wanaweza wakakutana na changamoto sawa, lakini mwitikio wa mwamini hautakiwi kuwa sawa na mwitikio wa asiyeamini, kwa sababu ya simply kwa sababu tumeokolewa kwa neema. Kuokolewa huku kumetupa Baba kuishi kwetu, kuishi ndani yetu. Kwa hiyo sio kwamba mwana wa Mungu anapomwamini Kristo anatofautiana na asiyeamini katika kupitia changamoto. Hapana, wote tunapitia changamoto ambazo zinaweza zikawa sawa, lakini wewe unapopitia changamoto, kimbilio lako liko wapi? Nani ambaye unaweza ukalia kwake kwamba Baba, kwenye hili nahitaji uingilie kati, kwenye hili tumaini langu liko kwako? Kuthibitisha kwamba ziko nyakati ambazo mwanadamu uwezo, akili ufahamu, vipawa alivyo navyo vina kikomo. Wasioamini wanayo mambo ya kwao ambayo huwa wanayategemea huko. Wapo ambao wanategemea njia za kishirikina. Wapo ambao wako tayari kufanya chochote ili kutimiza kile ambacho wanakitaka, kwa sababu wanaona ni kama haiwezekani hivi, na wanaona ni kwamba it's all, yani ni inategemea nguvu zao wenyewe. Lakini kwa mwana wa Mungu liko tumaini. Kwa mwana wa Mungu tunayo ngome. Kwa watoto wa Mungu liko kimbilio. Maisha yetu, mawazo yetu na namna tuna respond, namna ambavyo tunaweza tukashtushwa na jambo, namna ambavyo taarifa zinaweza zikaja kwetu, huwa hazitakiwi kufanana na wasioamini, kwa sababu yuko ambaye ni mtetezi wetu. Changamoto tunakutana nazo za aina tofauti tofauti, lakini Baba huwa hanyamazi. Haleluya, haleluya. Ziko nyakati ambazo unaweza ukasema ajira hii ndio ambayo itaweza kunitoa kwenda kutoka hatua moja kwenda nyingine, katika hali ambazo kila anayekuzunguka wimbo wake ni kazi, kazi, kazi. Katika nyakati ambazo kila anayekuzunguka wimbo wake ni ajira, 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 kwamba ajira fulani ndio ina uwezo wa kukusogeza, kwamba lazima uwe na ajira fulani, lazima uwe na ajira fulani. Baba ana uwezo wa kukudistinguish, wa kukutofautisha. Changamoto ambayo tunayo, fikra zetu na fahamu zetu zimebeba taarifa nyingi kuhusu huu ulimwengu ambao uko limited na vitu vingi. Uko limited na gravitational force, limited na distance, speed, sijui time. Ziko kanuni nyingi za ulimwengu ambazo zina maelezo mengi, alafu zina point ambazo zinakwambia kwamba hapa haiwezekani, kwamba scientifically hapa haiwezekani, kiutaalamu hapa haiwezekani, kidaktari hapa haiwezekani, kisayansi hapa haiwezekani, kisheria hapa haiwezekani, kisaikolojia hapa haiwezekani, kimiundombinu hapa haiwezekani, kiuzoefu hapa haiwezekani. It is very unfortunate, bahati mbaya sana, watoto wa Mungu tumebeba hizo taarifa mno, halafu tunasahau kwamba yuko ambaye hivyo ambavyo tunaviona ulimwengu na vyote vijazavyo ni mali yake, alafu vyote vilifanywa kwa kupitia yeye na kwa ajili yake. Tunasahau hilo kwamba hata Mungu tunamtazama kutoka kwenye engo ya limitation za huu ulimwengu. Hata baba yetu na namna anavyoweza kutenda kazi tunamtazama kutoka kwenye limitations za mifumo ya huu ulimwengu. Kwa hiyo hili linatupa namna fulani ya kutokuwa na pumziko kwenye mioyo yetu. Tunahangaika mno, na kuhangaika ambako ninakusema sio ile hali ya kuamka alfajiri na mapema na kwenda kazini. No, moyo unakosa utulivu kabisa. Moyo muda wote unakuwa kwenye pressure. Ufahamu muda wote unakuwa kwenye pressure. Pressure kuhusu watoto, pressure kuhusu familia, pressure kuhusu kazi, pressure kuhusu ajira, pressure kuhusu kesho itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sisemi kwamba watu wasifanye kazi au kae tu ndani masaa 24, hapana. Kuna tofauti ya mtu ambaye anaamka asubuhi anaenda kazini akiwa hajui kwamba itakuwaje, lakini moyoni mwake kuna utulivu wa hali ya juu sana, kwa sababu yuko na uhakika kwamba mimi mwenye haki wa Mungu, Baba hajawahi kuniacha wala hata kaa niache. Sio kwa sababu inaweza ikawa umeamka asubuhi na haujapata kitu tumboni, lakini moyo uko kwenye hali ya utulivu kwa sababu 100% ya trust yako iko kwa Baba. Amekwisha, he's taken care. Ameshaifanyia kazi hii changamoto yangu. Wakati kila mtu anakutazama alafu anasema, I say, sasa utaishije brother? Mbona hiki kibanda ambacho ulikuwa unakitegemea sasa unaishije? Hilo swali utaishije ni matokeo ya mifumo ya huu ulimwengu. Kwa hiyo wanakuja kwako, wana present namna mifumo ya ulimwengu inafanya kazi, kwamba hauwezi kuishi bila hicho kibanda, hauwezi kuishi bila huo mtaji wa 60,000, hauwezi kuishi bila ya kufanya hivi na hivi na hivi, hauwezi kuishi bila ya kuuza utu wako, hauwezi kuishi bila ya kucompromise kile ambacho wewe unafahamu na kuamini. Hauwezi kuishi hivyo. Wanahubiri mifumo ya ulimwengu, lakini kwa bahati mbaya sana watoto wa Mungu tunasahau kwamba yuko aliye ndani yetu, aliye mkuu, aliyeumba mifumo hii tunayoiona, yeye ambaye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Tunasahau na tunaacha kutazama huyo, tunayakubali yale mahubiri ya ulimwengu kwamba sasa itakuwaje, sasa utaishije. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu, Baba yetu, ana namna nyingi sana ambazo hutenda kazi. Ana namna nyingi sana ambazo hufanya kazi. Lakini utendaji wake kazi haufananishwi na mifumo ya huu ulimwengu.
Pamoja na kwamba ziko nyakati ambazo anaweza kupita kwenye hiyo mifumo ya ulimwengu, lakini sio nyakati zote anaweza akapita kwenye hiyo mifumo ya ulimwengu. Wakati mwingine anaweza akafanya jambo kwako akapindua meza, yani akaenda against, akaenda kinyume na kile ambacho sayansi inasema, akaenda kinyume na kile ambacho jiografia inasema, akaenda kinyume na kile ambacho miundombinu inasema, akaenda kinyume na kile ambacho madaktari wanaweza wakakwambia, akaenda kinyume na kile ambacho experience, mazingira na yale ambayo tunayaona kwa macho yanaweza yakatuambia. Akaenda kinyume na zile taaluma ambazo watu mashuhuri wamezisomea kwa miaka ya kutosha sana, na wamekuwa ni watu ambao wanafahamika kwenye huu ulimwengu kwa sababu ya hizo taaluma, kwa sababu ya hizo taarifa ambazo wamekuwa wakizisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Isifikie hatua tukamtazama Mungu kutoka kwenye engo ya mifumo ya huu ulimwengu. Isifike hatua mioyo yetu ikafika hatua ya kuugua, ya kuumwa kabisa, kwa sababu tu iko hali fulani ya ulimwengu ambayo tunaiface, inatutizama. Kwa hiyo tumeruhusu hiyo hali kuzungumza, inasema kila tunapoamka asubuhi, inasema mchana, inasema jioni, kwamba haiwezekani asubuhi, haiwezekani mchana, haiwezekani jioni. Itakuwaje unapoenda kulala? Ukiamka itakuwaje? Unapokula itakuwaje? Tusiruhusu mazingira yakasema ndani yetu. Tumeaswa kulinda sana mioyo yetu, kwa sababu humo zinatoka chemchemi za uzima. Kwa hiyo tusiruhusu ulimwengu ukashambulia mioyo yetu. Tusiruhusu ulimwengu ukashambulia fahamu zetu. Ile hujawahi kukutana na mtu ambaye amepita changamoto alafu unamwangalia yeye yuko sawa tu, yani akikwambia anayopitia kwa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, alafu kuna nne, kuna tano, alafu ilivyofika ya tano yakaongezeka mawili, yani ya tano alafu kuna 5A, kuna 5B, kuna 5C, alafu kuna hiki, alafu kuna hiki, alafu ndugu akafanya hiki, hapo hapo nyumba ikafanya hiki, hapo hapo kikatokea hiki. Ukimsikiliza kile anachokuambia na yeye anavyoyasema na vile halivyo, hayafanani kabisa. Yaani hatutakiwi kufanana na changamoto za huu ulimwengu. Huyu mtu ambaye nimemtolea mfano, anapokuambia changamoto zake, yani hafanani kabisa, hafanani kabisa na kile ambacho anakipitia. Kwamba wewe umepitia hiki, hapa hapa tupo wote pamoja, mbona haufanani kabisa unachokipitia? Kwa hiyo wana wa Mungu, watoto wa Mungu, Lazima tusisahau kwamba tunaye Baba ambaye anaishi ndani yetu, anakaa kwetu. Ukuu wake na namna ambavyo anaweza akafanya kazi uko beyond dunia inaweza ikatuambia nini. Uko beyond ulimwengu unaweza kutuambia nini. Mifumo ya huu ulimwengu, mifumo ya huu ulimwengu, kaa pale. Mifumo ya huu ulimwengu inao uwezo wa kufikia hatua hata kuondoa uhai wako usipokuwa makini. Mifumo ya huu ulimwengu, changamoto za ulimwengu zina uwezo wa kukupa hata stroke. Ziko taarifa ambazo ukiletewa Justin zikafanikiwa kuingia kwenye moyo wako, umeisha. Na ndio moja ya vitu vikubwa ambavyo vinawatesa watu wengi, hasa wasioamini, kwa sababu hawana mahali wanaweza wakakimbilia. Wakiambiwa jambo fulani wanajua, kwa sababu akili zao zinapiga hesabu ya, yani unaleta taarifa fulani kwamba bwana Justin, mkopo wako umeshindwa kulipa, kwa hiyo hii nyumba inapigwa mnada. Kwa hiyo akili inapiga hesabu, yani hesabu ambayo inapigwa kwenye akili ni kwamba jambo hili haliwezekani, yani ndio hivyo, nimeshapoteza nyumba yangu. Lakini umeshawahi kuwaza kwenye hicho unachopitia Baba anasemaje? Umeshawahi kuwaza kwamba anaweza akaintervene, akaingilia kati na nyumba yako isipigwe mnada? Umeshawahi kuwaza? Lakini kwa sababu akili, fahamu zetu, mioyo yetu imekubali kubeba mifumo ya ulimwengu kwamba ikitokea umedefault kulipa deni na uliweka rehani nyumba yako, basi taasisi hiyo iliyokukopesha au benki wanakuja wanapiga mnada au wanauza nyumba yako. Kwa hiyo ukisema ubebe mifumo hiyo ya ulimwengu ambayo iko katika maandishi, mmesainiana mkataba na hati za nyumba yako, wana haki nayo, kwa sababu wakati unaingia mkataba wa ule mkopo uliridhia mwenyewe ukiwa na akili timamu bila ya kushurutishwa na mtu. Kwa hiyo sasa inapofikia hatua hii, akili yako inapiga hesabu kwenye yale ya ulimwengu kwamba nafanyaje sasa? Nafikia hatua mtu anarukwa na akili. Inafika hatua mtu anatembea anaongea mwenyewe barabarani. Inafikia hatua mtu anapata mpaka vidonda vya tumbo. Stress, pressure imempeleka, anakongoroka afya. Haitaki kuwa hivyo kwa watoto wa Mungu, kwa sababu tunaye Baba ndani yetu ambaye ana uwezo wa kutake care mambo yetu kwa namna nyingi tofauti tofauti.
Anaweza akaamua akaingilia kati nyumba isiuzwe. Anaweza pia akaruhusu nyumba ikauzwa vile vile, lakini akakuhifadhi, akakusitiri namna ambavyo haukuwahi kutegemea. Ile hofu ambayo ulikuwa nayo kwamba nyumba ikiuzwa nawapeleka wapi watoto wangu, nampeleka wapi mke wangu, lakini akaruhusu nyumba ikauzwa, lakini usidhalilike kabisa. Na bado akakupa nafasi, maisha yakasonga mbele, ukapata chakula, kama watoto wanasoma wakaendelea kusoma, pamoja na kwamba nyumba yako imeuzwa. Mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Na kama ni biashara ambayo ilikufa, inakuja inasimama tena, unainuka upya tena. Sio kwa sababu ulikuwa mjanja mno, sio kwa sababu ulikuwa na akili nyingi, lakini bado Baba hakuacha kuwa na wewe. Ukuu wake uko beyond kile ambacho ulimwengu unaweza ukakupa. Na katika nyakati ya namna hiyo, wako ambao wanafurahi kwamba yes, nyumba yake ipigwe bei, tuone sasa. Yes, anasema ni mtoto wa Mungu, tumuone huyo Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu, Baba yetu, anatenda hata leo, anafanya hata leo. Kuna nyakati watoto wa Mungu tumehangaika mno mpaka yani ushaona unakutana na adui alafu unakuwa na hofu na uoga, unahangaika. Wakati adui yako ana kisu, wewe una silaha zote, lakini unahangaika mno, unahangaika, unahangaika, hasa anafanyaje? Anafanyaje? Yes, ataniua, anafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Tusifikie hatua, watoto wa Mungu, changamoto za ulimwengu zipo na zipo sana, na maadamu tunaishi kwenye ulimwengu hatuwezi kuziepuka, zipo tu. Tunatofautiana majira na nyakati. Wakati wewe zinakukamua, mimi nimetulia. Wewe umepita, ziko kwangu leo. Lakini hazitakiwi zikafika hatua zikaanza kutuathiri kiasi hata cha afya yetu, amani tuliyonayo, mambo mengine yakashindwa kwenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tusiogope watoto wa Mungu. Tusiogope kabisa. Tusiogope. Kama ambavyo wana wa Israeli waliambiwa, simama na uone wokovu wa Bwana. Ifike hatua katika mambo tunayoyapitia, katika magumu tunayoyapitia, katika hali tunazozipitia, tuwe na mtazamo namna hiyo kwamba moyo wangu umenyamaza kimya na utazama wokovu wa Bwana katika hili. Pamoja na kwamba sitaacha kufanya kazi, pamoja na kwamba akili haitaacha kufanya kazi. Yani katika naposema unaacha Mungu anafanya, haimaanishi wewe hakuna unachokifanya. Kama ni kazi unatafuta, unaweza ukaendelea kutafuta. Kama ni biashara, unaweza ukaendelea kutafuta namna ya kufanya.
Lakini jibu ya kile ambacho unakitafuta liko ndani yako, kwa sababu mwenye majibu yote ya ulimwengu anaishi ndani yako. Kwa hiyo hatupaswi watoto wa Mungu tukafika hatua ya pressure ya maisha, pressure ya ulimwengu ikatudisturb kabisa, tukafanana na wasioamini, kwamba kama siamini ana uwezo wa kufika hatua mpaka akaugua, akaumwa hoi kabisa, simply because hajui kesho itakuwaje. Haitakiwi kuwa kwako pia, kwa sababu tunayemwamini ndiye aliyefanya vyote tunavyoviona. Macho yetu yanaweza yakawa limited kuona kesho inakuwaje, kesho naamkaje, lakini inafaa tuone na kuyatazama mambo kama ambavyo Baba anayatazama, tukijua kwamba tunaye ambaye ana take care mambo yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusisahau kwamba Baba hata sasa anatenda kazi. Baba hata sasa anafanya kazi. Baba hata sasa anazungumza, anasema, anatoa direction, anatoa njia. Natafuta namna nzuri ya kuiweka, lakini hili penzi ambalo Baba ameliintroduce kwa watoto wake, anataka lilete matokeo kiasi watu wakiona wanasema, ah, kweli huyu jamaa na Mungu. Wakati kila mtu anasema kwamba I say ukitaka kuanza biashara bana, yani kama ndo unaanza lazima uanze na hiki, uanze na hiki au hiki. Kama unaenda kwenye kilimo lazima ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Kama unataka kufuga basi fanya hiki, fanya hiki au fuga hiki. Kama unataka kuuza duka basi lazima, kama unatafuta frame sijui Kariakoo, sijui Mwenge, sijui, lazima ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Alafu Baba katika hizo hizo hayo hayo ambayo wanasema, yeye anakuchorea kanjia. Chip chip chip, pita hapa, pita hapa, utapita hapa, utapita hapa, alafu utafika pale. Wakati unaanza hakuna ambaye atakuelewa, kwa sababu wao akili, mifumo, fahamu zao zina taarifa nyingi kuhusu ulimwengu. Lakini Baba anazo njia nyingi sana. Yaani kwake kuna abundance, kuna wingi wa majibu, wingi wa majibu, kiasi cha kwamba haitakiwi mtoto wa Mungu kukosa amani kwa sababu yoyote ile. Navyosema hivi sisemi kwamba ni amri. No, ninakueleza kwamba Tukifahamu, tukijua, tukiamini, tukitambua kwamba aliye ndani yetu ni mwenye majibu yote. Hata kama nje itazungumza kiasi gani, hata kama nje itapiga kelele kiasi gani, lakini tunalo tumaini katika Kristo sisi tunaoamini. Tunalo tumaini katika Kristo sisi tunaoamini, tukijua kwamba Baba ni ngome yetu, tukijua Baba ni ulinzi wetu, tukijua Baba ni kimbilio letu, tukijua kuwa Baba hajawahi nyamaza katika situation yote, tukijua kuwa Baba katika mazingira yoyote hufurahi sana kuhusika, hufurahi sana kuhusika. Isifike hatua watoto wa Mungu tukamcategorize Mungu, yani kwamba labda Mungu ni Mungu ambaye anafanya kwa watu fulani, au ni Mungu ambaye anatenda kwa watu fulani, au ni Mungu ambaye anatenda katika namna fulani fulani, au ni Mungu ambaye yeye ana issue yake ni wokovu tu, maadamu tumeshaamini inatosha. Hapa duniani tunaishi kama wale wasioamini. Bwana asifiwe sana. Natamani nisome kidogo maneno haya ya Zaburi sura ya 27. Nitayasoma halafu tukiwa katika hali hiyo ya utulivu, nataka utafakari. Tutaingia kwenye meditation. Halafu mwishoni natamani kufanya prayer na watu wenye mahitaji mbalimbali baada ya meditation hii. Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni mhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni mhofu nani? Katika changamoto ambazo tunaweza tukapita tukazipa tafsiri ya giza, katika hali ambayo tunaweza tukapita tukaipa tafsiri ya giza, Bwana ni nuru yetu. Na katika nyakati ambazo tunaweza tukaona mbele yetu tunaweza tukaangamia, tunaweza tukapatwa na baya. Mwandishi anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani?
Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Mstari wa 4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndio hili, nalo ndio nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake, na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka. Naam, nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Maneno haya ya mwandishi yanaonyesha kwamba changamoto zipo, mabaya yapo, watenda mabaya wapo, lakini tunalo tumaini katika Bwana. Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi, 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 jeshi. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Baba, watoto wako tunalibariki jina lako. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako, e Mungu wetu, kwa sababu tunafahamu, tumetambua kabisa kwamba wewe ni ngome yetu, wewe ni nuru na wokovu wetu. Hatuna wa kumhofu, hatuna wa kumwogopa. Yes, yako mambo yanayoogopesha ulimwenguni, yako mambo yanayotisha duniani, yako mambo yanayosumbua moyo, yako mambo yanayosumbua moyo sana kwenye ulimwengu. Yako mambo ambayo yanataabisha mioyo yetu. Yako mambo ambayo yanasumbua familia zetu. Yako mambo ambayo yanasumbua mahusiano yetu. Yako mambo ambayo yanasumbua biashara zetu. Yako mambo ambayo yanasumbua mazingira tuliyopo, yanataabisha mioyo yetu. Yako mambo ambayo kuna nyakati yanatunyima usingizi kabisa. Bwana ni nuru yetu na wokovu wetu. Tutahofu nani? Tutahofu nini? Wewe Bwana ni nuru yetu na wokovu wetu. Hatutaogopa. Hatutaogopa kwa sababu si kwamba changamoto hazipo, lakini tumefahamu, tumetambua Wewe ni wokovu wetu, wewe ni nuru yetu, wewe ni ngome yetu, wewe ni jabali. Hatutaogopa, hatutaogopa, hatutaogopa. Hata watenda wabaya, watenda mabaya watakapopanga mipango yao, watakaposuka hila juu yetu, hatutaogopa, maana tunajua wewe ni maficho yetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ndiye salama yetu, wewe ndiye salama yetu. Jeshi ijapojipanga kupigana nasi katika sura tofauti tofauti, maradhi, magonjwa, uhitaji wa kila namna, jeshi lijapojipanga kupigana na sisi, hatutaogopa, hatutaogopa. Katikati ya vita, katikati ya vita, tumaini letu liko kwako, maana wewe ndiye maficho yetu, wewe ndiyo maficho yetu, wewe ndiyo kimbilio letu, wewe ndiye ulinzi wetu, wewe ndiye ngome yetu. Yes, tunaumia sana, tunaumizwa sana, tunayokutana nayo huko ulimwenguni Baba yanatisha, yanatisha kama nini. Lakini neno moja la ujasiri tunalo, jeshi lijapojipanga, jeshi lijapojipanga, vita vijaponitokea, vijapotutokea, hatutaogopa. Hata mito ya maji ijapotugharikisha, bado tutatumaini kwako, kwa sababu tunakuamini. Wewe ni Baba ambaye hulali wala husinzii. Jicho lako linatutazama. Mwandishi mmoja alitambua haya akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Malebosa ya Baba. Msaada wetu u katika wewe Bwana uliyezifanya mbingu na nchi. Wewe usiyelala, labo sita ramandololo, wewe usiyesinzia kama mwanadamu anavyoweza kusinzia. Sala la baba baba yelele bobo bobo site amandololo bobo. Wewe usiyetishwa na mazingira, wewe usiyezuiwa na mazingira, wewe usiyezuiwa na mazingira, msaada wetu katika wewe, hata katika nyakati zinazotuumiza, nyakati zinazotutoa machozi. Makotorasi lala babash iko utalaba sita yamano hale krosila mando robusha lakarasi Ndiremaya bo seya. Arozala mayentiribukusa makotala. Wewe ni msaada kwetu nyakati ambazo dunia inaweza ikatuchanganya. Wewe ni msaada kwetu nyakati ambazo hata watu ambao tunafahamu kwamba wana mamlaka katika ulimwengu na wakatumia mamlaka hayo vibaya kinyume nasi au dhidi yetu, mioyo yetu haitasahau kwamba jeshi lijapojipanga kupigana nasi, vita vijapotokea, hatutaogopa. Haterebo salabakwa la krozelele bobobo shandere basitele boko yasa. Wewe ni Mungu siyelala, wewe ni Bwana usiyelala, usiyelala, oh, usiyelala, usiyelala, usiyelala. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, usiyelala, oh, usiyelala, usiyelala, Bwana usiyelala. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
usiyelala,
usiyelala,
wewe ni Bwana
wewe ni Bwana
usiyelala,
usiyelala,
Bwana,
usiyelala,
oh,
usiyelala,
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 Bwana,
usiyelala.
wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
usiyelala,
usiyelala,
wewe ni Bwana
wewe ni Bwana
usiyelala,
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 oh,
usiyelala,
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 usiyelala.
usiyelala.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
usiyelala,
usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, usiyelala. Oh, yela, usiyelala, usiyelala. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba usiyelala,
Kama kuna mtu ana uhitaji na anatamani tufanye prayer pamoja naye, unaweza ukasonga mbele.
wewe ni Baba usiyelala,
Kama una uhitaji unatamani kufanya prayer,
usiyelala,
unaweza ukasogea mbele.
usiyelala, Usiyelala, usiyelala. Wewe ni Baba usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala, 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 usiyelala,
Yes.
usiyelala, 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 usiyelala,
Usiyelala,
usiyelala,
usiyelala.
usiyelala.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
usiyelala.
usiyelala,
Wewe ni Baba
wewe ni Baba
usiyelala,
usiyelala,
usiyelala.
usiyelala, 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 usiyelala.
Katika jina la Yesu Kristo. Wewe Baba usiyelala, ninasema asante kwa sababu ya baba huyu. Kotorobo sandalaba. Katika jina la Yesu Kristo. Keterebo sandaraba. Katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji kwake. Natamka uponyaji kwake. Ninatamka uponyaji kwake. Katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji. Natamka afya. Afya katika jina la Yesu Kristo. Natamka afya katika jina la Yesu Kristo. Natamka afya katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya mpenyo. Asante kwa sababu ya mpenyo. Asante kwa sababu ya mpenyo kwenye kila analolifanya, kwenye kazi ya mikono yake. Asante Bwana kwa sababu ya mpenyo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. I speak breakthrough. Natamka uponyaji, natamka mpenyo. Natamka upenyo. Natamka mpenyo. Natamka mpenyo. Chochote utakachokishika kika work, kikafanye kazi, kikakubali. Kila utakachokishika kikawe dhahabu kwako, kikawe na thamani kwako, katika jina la Yesu Kristo. I speak breakthrough. I speak breakthrough. Natamka uponyaji, natamka upenyo, natamka mpenyo katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I declare healing.
I declare healing. Natamka uponyaji. Natamka uponyaji. Natamka uponyaji. Natamka uponyaji. Natamka uponyaji. In the mighty name of Jesus. Divine health, afya ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu ya dada huyu. Asante kwa ajili yake. Asante kwa ajili yake. Asante kwa sababu kila itwapo leo utu wake wa ndani unajengwa. Kila itwapo leo utu wake wa ndani unajengwa. Asante kwa sababu yaliyo haja ya mioyo yake, yaliyo haja ya moyo wake yamekuwa granted katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usiyelala, wewe ni Bwana. Usiyelala, yeah, usiyelala, oh, usiyelala,
Usiyelala, usiyelala,
usiyelala, Bwana,
usiyelala.
wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana
Usiyelala,
usiyelala,
wewe ni Baba.
wewe ni Bwana
Usiyelala,
usiyelala,
Bwana,
usiyelala,
oh,
usiyelala,
usiyelala.
usiyelala, usiyelala.
Amen. Shangilie Yesu kwa makofi. Naweza ukaketi pale ulipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na yafuatayo ni matangazo machache nilionayo. Tangazo la kwanza, baba na mama hatunao leo, wako safari, ila darasa linalofuata tutaendelea kuwa nao. Jambo la pili, vijana wote baada ya ratiba hii, tafadhali, kama ilivyo desturi ya kwetu, tuonane kwenye kile chumba cha watoto. Lakini pia natamani kutambua uwepo wa wageni mahali hapa. Kama tunao wageni, unaweza ukasimama pale ulipo angalau ukapunga mkono. Wow, makofi mengi sana kwa ajili ya brother pale. Makofi mengi kwa ajili ya dada. Basi unaweza ukaketi pale ulipo. Lakini nitoe nafasi ya kipekee kwa wageni, japo ni hiari, si lazima. Kama